Mimi ni Padri Ferdinand Nyanda ambaye sasa ni paroko wa parokia hii ya Kawekamo, na niko hapo basi kuzungumzia historia ya kanisa la Kawekamo. Parokia hii ya Kawekamo ambayo inajulikana pia kama ni parokia ya madhabahu ya Bikira Maria Malkia wa Kawekamo, na kuanzishwa kwake hasa ni pale ambapo Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alipofika mahali hapa kama ziara yake ya kichungaji katika kanda ya Ziwa. Ilikuwa ni mwaka wa 1990. Ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 9. Hapo ndipo ilipozaliwa parokia ya Kawekamo. Lakini pia parokia ya Kawekamo ni makao pia ya Baba Askofu Mkuu, pia anaishi katika parokia hii hii ya Kawekamo, madhabahu ya Bikira Maria Malkia wa Kawekamo. Na kuanzishwa kwake parokia hii limegeka kutoka parokia ya Kirumba. Sasa baada ya ujio wa Baba Mtakatifu ndio ikaanza sasa moja kwa moja kuwa pia parokia. Na paroko wake wa kwanza pia alikuwa ni missionary wa Afrika, Padri Kalori Zimmerman. Na mapadri wengi tu wamehudumu hapa, maparoko hapa kama Padri Robert Warwa, yeye alikuwa ni padri wa jimbo la Shinyanga, lakini pia padri marehemu ya sasa hivi ni Julius Kagembe, naye ameshawahi kuwa paroko katika parokia hii. Na vile vile marehemu Padri Pius Chiza naye pia amewahi kuwa paroko katika parokia hii. Na baada ya hapo pia alikuja kuwa ninayemkumbuka vizuri Padri Kazimiri, Padri Renatus Kamili, naye amewahi kuwa paroko hapa. Na mimi pia niliwahi kuwa paroko hapa baada ya Padri Kamili, lakini baadaye nilienda masomoni. Baada ya hapo pia alikuja Padri nataka kumsahau kidogo, lakini Padri Boniface Mabura amewahi kuwa paroko hapa vile vile. Na Padri Bonaventura Kamuli naye aliwahi kuwa paroko hapa. Na baada ya hapo pia alikuja Padri Gregory Kiroma, lakini kabla ya Gregory Kiroma hata Padri Moses Mapera amewahi kuwa paroko hapa. Na baadaye alikuja pia Padri Damian Doto naye amewahi kuwa paroko hapa. Na wa mwisho sasa aliyekuwa paroko hapa kabla ya mimi alikuwa ni Padri Alex Kitwala. Hao ni baadhi ya mapadri kwa kweli waliohudumu hapa kama maparoko, lakini wapo pia na mapadri wengine waliohudumu vile vile hapa. Na jambo jingine ambalo nataka kufahamu pia kuhusiana na parokia hii, eneo hili la mlima huu wa Kawekamo, upatikanaji wake ulitokana pia na hiyo hiyo ziara ya Baba Mtakatifu ambaye ni mtakatifu sasa hivi Yohani Paulo wa Pili. Baada ya kuwa amekuja kutembelea hapa na mahali hapo sasa ikawa pia ni sehemu ambayo ataadhimisha misa yake pamoja na waamini wa kanda ya Ziwa. Ndipo sasa ilipopata ile hadhi ya kuwa parokia baada ya Baba Mtakatifu kumaliza ziara yake hapa Tanzania. Eneo hili basi lilikuwa pia ni eneo la jeshi la wananchi, lakini basi kwa sababu ya ujio wa Baba Mtakatifu serikali ikalitoa kwa ajili ya kanisa, na ndio pia ikapatikana eneo hili kwa ajili ya parokia ya Kawekamo. Parokia hii ya Kawekamo ina makatekista sasa hivi wanne. Kuna hapa kigango cha Kawekamo wako makatekista wawili, Ibungilo pia yuko katekista, na kigango cha Mtakatifu Stefano Sanga na chenyewe ni kigango pia kuna katekista mwingine. Takriban sasa hivi waamini wa parokia ya Kawekamo wanaweza wakafika kama waamini 3,620 kwa ujumla wao, japokuwa wanaweza wakaendelea kuongezeka, lakini kwa sasa hivi takwimu tulizonazo Ni waamini 3620. Na hapa sasa hivi parokia hii inahudumiwa na mapadri wawili. Mimi nikiwa ni paroko, lakini pia kuna msaidizi anaitwa Padri Dennis Ndagabwene. Lakini wakati mwingine pia mahitaji yanapokuwa makubwa tuna watafuta na mapadri wengine wanaokaa maeneo haya haya. Yupo Padri Alphonse Mkama ni wa jimbo la Bunda, lakini yuko hapa kwa matibabu, wakati mwingine wanatusaidia. Padri Alfred Rwamba pia naye yuko kwa nyumba ya askofu kwa ajili ya matibabu na afya yake sio ina mgogoro kidogo, naye pia huwa anatusaidia. Kwao kuna mapadri ambao pia wanahusika pia kutusaidia katika parokia hii. Parokia yetu pia inayo miradi, tuna mashine ya kusaga ambayo tunaikodisha ipo, lakini pia kuna duka pia la parokia, lakini pia kuna kantini ya parokia. Vigango vyetu hivi viwili, Ibungilo na Sanga, viko katika hatua sasa ya kuendelezwa pia. Na parokia yetu pia ina jumla ya jumuiya 40, jumla ya jumuiya 40 ambavyo basi vimewekwa katika mitaa iko minane, iko minane. Kuna mtaa wa Nazareti, kuna mtaa wa Mtakatifu Teresia wa Kalikuta, kuna mtaa wa Gregory Mkuu, kuna mtaa wa Mtakatifu Basili Mkuu, kuna mtaa wa Yohani Paulo wa Pili, kuna mtaa wa Mtakatifu Marta, kuna mtaa wa Familia Takatifu. Sijui kama nimezimaliza, lakini basi ni mitaa minane ambayo jumuiya ziko 40, ziko 40. Na sawa. Basi ningependa pia sasa kuwashukuruni sana jamani kwa kufika hapa, ikiwa pia parokia ya Kawekamo ni parokia pia ya hija. Mlima huu wa Kawekamo kwa sababu ya ujio wa Baba Mtakatifu, basi ni eneo pia ambapo kila mwaka waamini popote Tanzania wanaalikwa kuja kuhiji hapa kwa sababu ya ule umuhimu wake, kwamba Baba Mtakatifu alifika hapa na kwa bahati njema ni mtakatifu tayari, na kwa sababu pia ni madhabahu ya Bikira Maria Malkia wa Kawekamo, kwa heshima ya Mama Bikira Maria, basi huwa tunafanya hiyo hija ya kitaifa na wakati mwingine inakuwa ni ya kimataifa, wanapokuja pia na waamini wengi kutoka nchi za karibu karibu hapa. Kwa hiyo mnakaribishwa sana jamani, parokia ya Kawekamo, parokia ya kihija, na inategemewa kuwa ni makao makuu ya Jimbo Kuu la Mwanza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.